Kwa hiyo vile vile hizi microphones zimekuwa zimegawanyika katika mfumo wa wired na mfumo wa wireless. Lakini zote kama zote tunaziweka katika input devices ambazo zenyewe kama zenyewe tunaziweka katika sehemu moja inaitwa microphone. Kwa hiyo ikishaingizwa hapa voice, ikishafanywa processed, baadaye ndio tunasikiliza sasa ile ladha au ala zile za kile ambacho mtu amekiingiza mara ya kwanza katika mfumo wa tunasema input au as a data. Kwa hiyo ikishakuwa processed ndio tunasikiliza sasa ule ujumbe ambao umetokana na kuingiza ile voice yake ambayo kama ni input kwa mara ya kwanza kabisa. Tukija kwenye output devices, katika output device, output device ni any device that is capable of representing information on computer. Kwa hiyo output device kama output device yenyewe ni kifaa ambacho kinatumika katika sasa kutuonyesha au la kutupatia au la kutuonyesha kile ambacho kimeshakuwa processed sasa ni hiki hapa. Kwa hiyo kinatupatia ile inasema information, taarifa kamili sasa kwamba kile ambacho kimekuwa processed au kile ambacho kimeingizwa kimeshachakatwa, kwa hiyo taarifa yake ni hii hapa. Kwa hiyo sasa mtumiaji una uwezo wa kukitumia katika matumizi fulani. Kwa hiyo hizo output device ziko za aina tofauti tofauti au kuna mifano tofauti tofauti za output device. Lakini output devices huwa zinasema zinapokea hiyo taarifa kutoka kule kwenye CPU, zinatokea hiyo taarifa kutoka kwenye CPU ambayo inakuwa ina present hiyo taarifa kwa watumiaji. Kwa hiyo CPU baada ya kufanya processing yote, ina maana tukishapata information sasa, kwa hiyo information inapelekwa moja kwa moja katika output device kwa ajili sasa ya matumizi au kwa ajili ya kutupatia ile information ambayo itatumika kwa watumiaji katika matumizi tofauti tofauti. Na yenyewe inaweza hiyo information au output ikawa presented au la ikawa ikatolewa katika format tofauti tofauti au katika muundo tofauti tofauti. Inaweza ikatolewa katika mfumo wa hard copy au la inaweza ikatolewa katika mfumo wa soft copy. Soft copy inazungumzia ni ule mfumo ambao kitu chako utakiona tu kimekuwa presented, lakini hauwezi ukakitouch, ukakigusa au la ukasema ukakikamata. Lakini hard copy ni kile ambacho sasa kitu chako kinatolewa katika mfumo wa karatasi au makaratasi. Kwa hiyo unaweza ukakitouch, unaweza ukakigusa, unaweza ukakishika, unaweza ukakikamata. Hiyo ndio tunaita hard copy. Kwa hiyo hizo ni format mbili ambazo output inaweza ikatolewa. Kwa hiyo mfano moja wapo wa output device hapa nazungumzia terminal au monitor, kuna printer, kuna speaker na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kwenye hii terminal au monitor, ambayo terminal au monitor huwa siku zote tunazungumzia display au screen yako ya kompyuta yako. Kwa hiyo mfano moja wapo hii hapa ni flat screen ambayo hii ni modern one. Hii ni toleo jipya kabisa ambayo tunaita flat computers. Lakini vile vile kuna hizi za zamani ambazo zilikuwa naita kompyuta za chogo. Lakini hii flat na chogo zote hizi ni terminal au monitor, kwa sababu kazi yake kabisa ni kudisplay kile kitu au kudisplay output yako katika mfumo wa soft copy. Kwa mfano hii picha hapa ambayo unaiona hapa hii ikiwa imedisplay kama hivi, tunasema hiyo ni soft copy. Lakini tukisema hii device hii picha sasa tuiprint iwe katika karatasi, itakuwa ni hard copy. Hapa tunaweza tukaiangalia, lakini hatuwezi tukaikamata hiyo picha. Lakini tukishaitoa katika mfumo wa hard copy, ina maana tunaweza kuishika na kuikamata na kuifanyia kitu chochote kile. Kwa hiyo hii display inavyo display hapa ni sasa inge display katika hii kompyuta ya zamani. Hapo tofauti unaokuja tu kwamba hii ni flat, hii ni kompyuta ile chogo. Lakini vile vile kuna hii inaitwa portable computer. Portable computers hii, kwa nini naita portable? Hizi ni portable kwa sababu kwa sababu easy to carry, ina uwezo wa kubeba, una uwezo wa kubeba kwenye begi ukatembea nayo popote pale, au ukaweka mkononi ukatembea nayo. Lakini tofauti kati ya hii flat au na hii ya chogo, hauwezi ukazibeba. Hizi ndio maana zenyewe zinakuwa zinaitwa desktop, kwa sababu ni kwa ajili ya matumizi za nyumbani au la ofisini. Haziwezi kumove kwenda sehemu nyingine yoyote. Hauwezi ukaweka kwenye hii kwenye begi au hauwezi ukaweka kwenye begi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko stationary, vipo tu vimekaa hivi, Ukishamaliza kuvitumia unaviacha hapo hapo. Lakini hizi portable unaweza ukatembea nazo. Kwa mfano kuna hizi tablet au kompyuta ambazo tunasema kwamba unaweza ukazitumia popote pale, ukabeba popote pale. Lakini vile vile kuna laptop. Laptop nayo vile vile ni portable, unaweza ukaibeba na ukatembea nayo. Kwa hiyo hii inavyo display hapa ni soft copy, lakini ukisema uiprint ukaweka kwenye makaratasi itakuwa ni hard copy. Kwa hiyo hapo kuna tofauti kati ya soft copy na hard copy. Soft copy you cannot tangible. So you cannot touch, it is untangible. Hauwezi kugusa au hauwezi ukakishika. Lakini hard copy ni tangible. Kwa hiyo unaweza ukakishika, unaweza ukakikamata ukafanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni mifano mojawapo ya output devices. Output device nyingine ni printers, ambayo katika printer kazi yake ninasema ni kufanya printing process, katika kufanya shughuli za kuprinti kitu chochote kile katika mfumo sasa wa hard copy. Kwa hiyo printer hapa inatutolea kitu ambacho kipo katika hard copy, katika makaratasi ambayo wewe unaweza ukakishika ukakifanya nini kitu chochote. Lakini vile vile katika printers kuna manufacturing tofauti tofauti, kuna watengenezaji tofauti tofauti wa hizi printer. Kuna hawa Canon, kuna Epson, kuna HP na kadhalika. Hawa ni watengenezaji mbalimbali wa printer kama unavyoona kwenye kompyuta, kuwepo kwa Samsung, kuwepo kwa Apple, kuwepo kwa Acer, Dell, HP na kompyuta zingine ni kama tu vile hata kwenye printer. Sasa na hizi printer zinatofautiana uwezo wa kufanya kazi, vile vile zinatofautiana gharama. Kwa printer hii na printer hii gharama yake ni tofauti kutokana na uwezo wake. Printer hii na printer hii gharama yake ni tofauti kutokana na uwezo wake, lakini vile vile kutokana na manufacturing. Kuna manufacturing wengine wanaaminika ni wazuri zaidi. Na vile vile printer hii na printer hii utofauti upo mkubwa tu wa uwezo na vile vile tofauti wa ufanyaji kazi. Kwa mfano ukiangalia hii printer hapa juu, hii printer ina uwezo wa kuprint, lakini vile vile ina uwezo wa kutoa photocopy. Lakini vile vile hii ina uwezo wa kuprinti katika uwezo wa network, kwamba ukawa na printer yako kwenye chumba kimoja na vile vile wewe unafanya kazi kwenye chumba kingine, lakini ukawa na uwezo wa kuprinti pale ambako upo kwenye kile chumba na dokumenti zako zikaweza kutoka katika hiyo printer yako. Kwa hiyo unaona jinsi gani printer jinsi ilivyokuwa na uwezo mkubwa. Ukija kuangalia aina nyingine ya output device ni speaker. Kwa hiyo speaker kama speaker tumesema kwamba hizi kazi yake ni kutupatia au kuprovide ile sound au tunasema information ya kile ambacho sasa kiliingizwa mara kwanza. Mara kwanza kiliingizwa ile voice, lakini voice ambayo labda haikuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo baada ya kufanyia mchakato, mwisho wa siku sasa tunasikia sasa ile nyimbo halisi sasa ya kile ambacho amekiingiza. Kwa hiyo hizi speaker ni mifano tu mojawapo ya output device, na zipo speaker za aina nyingi zozote. Kwa hiyo kila speaker yoyote ile ambayo unaiona ambayo inaweza ikatoa sound, basi jua ni mfano mojawapo wa output. Hii ni mifano tu ya speaker, lakini kuna speaker nyingi kutokana tuna manufacturing. Kwa hiyo hizi output device zenyewe zinatokana na manufacturing tofauti tofauti, inatokana na watengenezaji tofauti tofauti wa hizo bidhaa. Tukija kwenye storage devices, katika storage device, storage device ni inakuwa ni hardware. Storage device ni hardware nayo ambayo yenyewe inakuwa na uwezo wa kuweza kutunza ile taarifa au ile tunasema output. Aidha inaweza kutunza katika muda mfupi au muda mrefu. Kwa hiyo storage device ni hardware ambayo inakuwa na uwezo wa kuzishikilia taarifa au la kuzitunza taarifa kwa hizo kwa muda mfupi au muda mrefu. Hizo ndio tunaita storage device, au muda mwingine mtu anaweza kusema storage medium au storage media. Kwa hiyo ni kitu kimoja, storage device au storage medium au storage media, zote nazungumzia kitu kimoja kwamba ni hardware kwamba ambazo zinakuwa na uwezo wa kuzitunza au la kuzishikilia taarifa aidha kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Na ukija kuangalia type ya storage device hapa, unakuta kuna aina mbili za type za kuna aina mbili za storage device. Kuna ambayo moja inaitwa primary storage device na nyingine inaitwa temporary storage device. Katika primary storage device au temporary storage device, Hizi ni aina ya storage device ambazo zenyewe.